Mitazamo mitatu unayotakiwa kuibadili kuhusu wanaume. Mwandaji wako ni Brother Musa na presenter wako ni mimi Maria Mtandi. Asante kwa kuendelea kusubscribe. Mtazamo wa kwanza, mwanaume ni kila kitu kwangu. Lo, wewe mwanamke, hebu nisikilize. Mwanaume sio kila kitu kwako, maana yeye sio Mungu. Anaweza kubadilika siku yoyote ukabaki unalia. Usimtegemee mwanaume kwa kila kitu ukasahau kufanya kazi ya kumtumikia Mungu. Mwisho wa siku akivunja mahusiano yenu, anakuwa amevunja pumzi yako. Mtazamo wa pili, kwamba wewe na mwanaume mko sawa. Sawa kivipi? Mungu hajaumba mwanaume na mwanamke wawe sawa. Wote mna haki sawa. Lakini maandiko na hata jamii zetu kiasili zinajua kwamba hakuna usawa kwa mwanamke na mwanaume. Dhana ya usawa usipoielewa utaangukia pua, maana utajikuta unashindana na mume, au kama hujaolewa utaishia kuachwa na wachumba, kwa sababu mwanaume siku zote anataka umtii. Ukija kwenye ndoa, hakuna mwanamume mwenye ujasiri au ujinga wa kupigana na mwanamke, labda awe na tatizo la kiakili au pepo mchafu amemuingia. Ila mwanaume huwa anainuka kupambana na mwanamke anayeonyesha tabia za kiume, yaani anapambana na mwanaume anayeinuka ndani yako. Mtazamo wa tatu, kununa ili kubadilisha mawazo au maamuzi ya mume. Huu mtazamo umepitwa na wakati, ndugu yangu. Dunia ya sasa imejaa wanawake mafisi wengi sana kila kona. Huo muda unaomnunia mumeo ni hatari sana, maana unafungua mlango kwa mafisi kujaribu bahati yao. You have an issue? Sit down, zungumza na mwenza wako. Tumia mdomo wako vema. Hakuna mwanaume atakayeshindwa kukuelewa ukiwa na kinywa laini. Acha kabisa ushamba wa kununa ovyo. Kwa heri.